Sawa, kitaeleweka tu. Sisi wenyewe.
Wanatafuta tena nguo zao za damu zile. Bado tu, twende tu. Hatujafika bado safari yenyewe. Hawa lazima watajua hapa. Nitawachezesha kitenesi hawa. Nendeni tu bana.
Kirobotonyo, mimi nadhani ungeweza pia kuzungumza mwenyewe alafu mimi nikasimama katika upande wa mwisho wa kufanya final. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo baada ya mawazo yenu yote mimi nitatoa maamuzi.
Asante director. Sasa unajua mimi sitaki kupindisha maneno huku na huku. Nenda huku nenda rudi, nenda huku nenda rudi, kwa sababu hapa njaa yenyewe inavyonipiga mtumboni. Sasa director iko hivi. Mkurugenzi hayupo. Kisofa hayupo. Alafu ukizingatia tunashinda tu mimaji. Unaona hadi mimi mwenyewe bagiza maji lakini najibalance tu ili asiishe ili ninywe. Sasa niko naona tu ushauri wangu turudi kwetu kule mjini. Haya mambo tuachanene nayo.
Ah, sawa. Shida si kuondoka. Je, tunaondoka vipi ikiwa hata pesa nauli hatuna?
Jamani wasanii wenzangu, kama tunavyojua tumekumbwa na matatizo mengi sana kwenye hiki kijiji na hatuna pesa hata mia, kwa sababu kiongozi wetu mkurugenzi mwenye pesa amepotea, hatujui wapi alipo. Ila wahenga walisema kimfaacho mtu chake. Tuna vitu vingi sana hapa vya kuweza kuuza, lakini hatuwezi tukasema tuchukue vitu vya production tukauze, kwa sababu baadaye tutahitaji kufanya kazi. Mimi hapa kwa upande wangu nitajitolea simu yangu iuzwe ili tuweze kujaziliza hizo pesa za nauli.
Mimi pia tu niko tayari, pia namuunga mkono Raul. Nijitolee simu yangu niuze tupate hela tuweze kurudi mjini.
Sawa. Wazo hilo la simu mlilolisema si wazo baya, ni wazo zuri sana. Kama mtu unaweza kuuza mali yako inayokuhusu, si kitu kibaya. Yaani ubaya ni kuiba tu. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi binafsi nimeliunga mkono hilo.
Mimi nishakupata sasa. Naona tusiweke mambo mengi. Mimi kwa upande wangu kiukweli natamani sana nichangie. Na mpaka sasa nahisi mnauelewa mchango wangu ni mkubwa juu ya hii gang yetu. Toka tunaanza mpaka hapa tulipofikia wote, sidhani kama kuna mtu ambaye hajauona mchango wangu. Ningependa na mimi naye pia kuweka bondi au hata kuiuza hii simu ili tuweze kukamilisha kile ambacho tunakihitaji kwa sasa. Lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu mimi nimeweka bondi au nimeuza na nyie nao mmeuza, mwisho wa siku tunakosa hata simu ambayo inaweza ikatufanya tupate mawasiliano hata huko tuendapo. Lakini pia sio jambo baya wakijitoa wachache, pia wengine pia tunapata nguvu ya kufanya mambo mengine, kwa sababu safari yetu ni moja, kama tulivyokuja kutoka kule kufika mpaka hapa. Director, sijui kama naeleweka vizuri. Mimi nafikiri kwa wale ambao mmejitoa kwa hili hapa, tukifika kule tutaangalia ni namna gani tunaweza tukafanya ili tuweze kulipana juu ya hichi ambacho nyinyi mmekitoa.
Kitu cha kwanza kilichonifanya nitafute mpaka kupakumbuka hapa ndo kwako, baada ya tukio lililotokea la kutupeleka kwa yule bibi. Umetupeleka kwa yule bibi, kabla tujamaliza maongezi tu ukatuambia subirini hapa, ukapita na yule bibi uani, bibi akarudi peke yake. Imetuchanganya sana. Mabegi yetu yalikuwa kwako, lakini leo tunarudi tunaambiwa mabegi yenu yamerudi. Hapo hapo bibi huyo huyo anatusema kwamba kwa nini mmekwenda shule wakati leo Jumatatu lazima nimchukue dada yangu nimpeleke shuleni aende akafundishe. Tumefika shuleni mauzauza kibao na nini, mpaka tunarudi tunakuwa tuelewi elewi, yani mpaka sasa hivi tunachanganyikiwa changanyikiwa.
Ni kweli, kwa kweli mnisamehe. Mimi mwenyewe nilipitiwa kama binadamu. Ratiba ya huku kwetu kijijini huku, Jumatatu wanafunzi hawaendi shule, lakini wanaenda Jumanne. Jumatano hawaendi. Alhamisi wanaenda. Ijumaa hawaendi, wanaenda Jumamosi. Na Jumamosi ratiba ya masomo ni usiku.
Samani. Hii Tanzania au Burundi? Nchi gani kwani?
Ni Tanzania, lakini si unajua utaratibu, lazima tufuate taratibu za wenyeji.
Sasa Tanzania haya masomo yameanza lini? Masomo mimi najua Tanzania Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Lakini mimi nadhani kuna jambo kidogo nataka nijazie hapo. Ukiangalia sisi wote hapa tumejitoa kwa sababu ya hii game. Na letu sisi wote ni moja. Mimi nadhani katika hili swala huyu kiongozi wetu atakapopatikana, yeye ndo atachukua jukumu sasa la kuja kulipa hawa watu wote ambao wameuza simu zao na wametoa pesa zao. Kwa sababu ukiangalia kiongozi wetu ndo mtu pekee aliondoka na pesa.
Na ndio alikuwa na pesa zote za hii kambi. Kwa hiyo tujitolee hapo tulipoweza kujitolea. Na isitoshe sioni sababu ya kwanza kuchangishana tena kwa sababu sisi wote ni wasanii na tumeweza kujitolea katika hili. Mimi nadhani iko ni kitu bora sana kiongozi wangu.
Nimewasikia na pia nimeweza kuelewa vizuri kabisa. Mimi cha ziada tu ama cha kuongezea hapo ni kwamba wasanii ambao hapa hawapo wapewe huu mrejesho. Kama tumeamua kuuza simu zetu, basi tuweze kufanyaje? Kuziuza kwa pamoja, na itoke ndani, yani sio kama wewe umelazimishwa, hapana. Itoke ndani, mioyo yetu iwe safi, sawa sawa eh? Mimi nadhani niishie hapo.
Jumamosi na Jumapili siku ambazo wanafunzi hawaendi shule. Sasa hii Tanzania ipi?
Kila sehemu ina utaratibu wake baba. Tunafuata taratibu za wenyeji walivyoweka.
Sawa. Sasa basi, hilo kanielekeza yule bibi. Ila ninachotaka kukijua zaidi, kwenye begi la kwangu mie na begi la dada yangu kuna nguo imepotea moja moja. Yaani kwenye begi langu kuna nguo moja imepotea, kwa dada yangu pia nguo moja imepotea. Sasa basi, nilikuwa naiomba ile nguo ambayo imepotea kwenye begi langu, yani t-shirt nyeupe. Lakini kwa dada yangu kanga imepotea, ina madoa doa na ihitaji.
Baba, kwa hiyo umekuja kunisuspect mimi kwamba ni mwizi? Mimi nimeiba nguo zenu nyinyi?
Sina maana wewe ndio uliyeiba, kwa sababu wewe mabegi ndio ulikuwa nayo huku. Ukayatoa huku ukasema unatuletea kule. Kweli ulivyoleta sisi kipindi kwa tupo, tuko huko shuleni. Ukampa bibi yule. Tumeangalia mabegi yetu nguo hizo hatujaziona. Tunamuuliza bibi, anasema kamuulizeni mwalimu mkuu, mimi sihusiki na masuala ya mabegi yenu, kwa nini nifungue? Sasa kama begi lilibaki huku, wewe utakuwa unajua nguo zetu ziko wapi.
Samahani kakaangu, habari yako?
Kwa hiyo leo ndo unaujua utu wa salamu. Wakati wewe na yule mwenzio yule mkosa kosa makalio ni wakuta pale mnapiga story. Ni wasalia mmenchunya tu mnaniangalia kama mdoli. Nikasema fresh, ipo siku tutakutana. Sisi sio milima. Tutakutana. Sisi people. Nikasema huyu mtoto atanitafuta, nijua tu mimi si handsome. Nilikuona tu kule nimezea mate, sema ulikosa jinsi gani unitongoze. Nakupa wiki ya kufikiria kama unanitaka.
Hamna mkamilifu kakaangu. Ila naomba samahani sana kwa lile lililotokea. Ila mimi nina shida. Sisi hapa ni wasanii na tumekumbwa na janga kubwa sana. Na pia nikafikiri nitampata wapi mwenyeji wa kunisaidia shida yangu mimi.
Ah, kwa kumbe nyi wasanii hamna hela. Hii nyimbo ya Yankila hii.
Na kuomba zile nguo tusaidie.
Kwanza utaratibu wa Mtanzania yupi, utaratibu wa yupi kufungua mabegi ya mtu bila ruhusa yake?
Na mimi ndo nashangaa wewe sasa kwa nini umefungua?
Baba, tufanye jambo kwa jepesi. Kwani hizo nguo zina umuhimu sana?
Sana. Zina umuhimu hizo nguo kuliko maisha yangu. Mimi napumua kwa mashaka kwa sababu hizo nguo. Hizo nguo ni za ulisi. Na kama za ulisi tumepewa sisi kwa ajili ya mavazi yetu wenyewe. Sasa kwa nini nyinyi mchukue? Na kwa nini mpekue mabegi yetu? Hiyo ni heshima ya wapi? Wewe umesoma. Mwalimu umesoma sana. Kwa nini nakusisitiza wewe? Kwa sababu wewe kidogo unakuona kama macho yako ujanja ujanja mwalimu. Kwa sasa tusiletane ujanja ujanja. Na ndio maana nimekuja kumlinda dadangu, msimnyanyase dadangu. Kwa nini mfungue mabegi yake? Unataka nini? Skirt tight.
Sasa hapo hapo kwenye ulisi hapo baba, na mimi huku ndani marehemu mume wangu ameziacha nguo nyingi. Afu mnafanana fanana kimo, mnafanana kila kitu, zitakufiti vizuri baba. Na kanga nitampa dada yako, au kama labda hazifai nikupe pesa ukanunue.
Sitaki iko. Nachotaka mimi ni zile nguo. Unaniambiaje masuala ya kunipa nguo? Kwani mimi nina shida na nguo? Sina shida na nguo, lakini nguo zile zina umuhimu na hatuna shida ya pesa sisi. Dada yangu mimi anapenda tu kucheza na watoto.
Wasanii njaa, wasanii uchwara, wasanii hawajaa. Kila kampuni wametia hasara. Mpo tu mnanengeneka, mna hata chochote yani. Basi fresh, shida ndo zimekufanya ukucheza mimi, sio uhenzamu wangu wa beautiful boy. Na shape langu hii ndo haijakupitia kwa shida, lakini sio shirika la kutoa misaada. Eleza.
Mimi shida yangu kukusimamisha hapa ni kwamba naomba unisaidie mimi kuuza hii simu kwa sababu Nimetafuta mtaa mzima, sijawahi kumuona mwenyeji wangu isipokuwa wewe. Na wewe ndo tuliokutana siku ya kwanza. Na cha kushukuru Mungu tukakutana tena leo hapa njiani. Kwa hiyo nikaona kwamba nikushirikishe hili jambo langu. Naomba nisaidie.
Ah. Ila kwa mjamaa wangu alikuwa anatafuta simu. Hiyo si simu ya kufanya hivi?
Ndio.
Ya kutachitachi.
Ah! Kwa kuangalia hii simu yangu, unaweza ukaiuza kwa shilingi ngapi?
Jamani. Asa wewe ndio unajua hiyo simu umenunua shilingi ngapi? Wewe niambia mimi. Nikakwambia jelo, wewe utakubali? Ah, zungumza tufanye biashara. Kuwa huru.
Basi sawa. Mpa nifanyie kaniuzie kwa 250,000.
What? 250,000 kwa huu mtaa ninavyojua mimi. Yaani 250,000 uongo. Huyo mtu anayetaka kununua hiyo simu 200,000 achukue. Mimi nampata vizuri sana huyo mtu. Yaani tunakesha naye ubanda hadi asubuhi. Mvuvi kama mvuvi, akili zake. Anatoka yani kabla sijaenda kwa hiyo point. Pale tunapovua samaki karibu na ubanda.
Anapenda tu kwamba muda wote anafundisha nasari na nini, acheze na watoto. Lakini sio kwamba labda pengine ana shida sana ya fedha. Kwa mshahara wenu wa 400,000 huo utampeleka wapi? Dada yangu mimi ana mamilioni ya pesa, ila kaamua tu kuja kijijini kuwapa elimu aliyojaliwa na Mungu, awape elimu wa vijana wasome, waelewe, kina dada, watoto waelewe. Ndo maana kuu ya kuja dada yangu. Umeelewa?
Baba, mimi hizo nguo sijachukua na sizioni. Labda mjikague vizuri, kuna sehemu mmesahau.
Haujafungua begi letu wala nguo zetu hauna, sio? Sawa. Mimi nikuache. Itafahamika tu. Dada mpaka kaniambia tuondoke kijijini, maana yake kaamini mimi ni jeshi. Ni mtu ambaye nina uwezo wa kufanya uchunguzi na kujua nguo zangu kachukua nani. Ila kama tutakapogundua umechukua nguo wewe, aisee, kijiji kizima nitatangaza wewe mwizi. Mwalimu mkuu, mwizi wa nguo za vijana ambao wao wenyewe wanajitafutia maisha yao kwa nguvu zao. Let's go.
Mwalimu,
I mean karibu na kilabu cha pombe. Unatoka kuvua samaki, unauza, unakuja ubanda. Ila yote imeisha. Sasa atanunua hiyo simu 200,000. Mi wote ninawajua rafiki zangu wote. Mi mwenyeji. Hai. Yaani kwa hela uliyoitaja wewe, kiufupi hawezi. Hawezi. Kwa hiyo mimi niona toa laki.
Basi sawa, nifanyie kwa 150,000.
Ah, sasa 150,000 itanikosti mimi. Nipunguzie nusu basi.
Kwani unayenunua ni wewe au ni yeye?
Ananunua yule jamaa wangu. Basi ilete hapa.
Kweli nimpatie simu yangu? Mbona namwamini kwa uaminifu ambao sio wa kawaida. Ila subiri tu nitulie. Mimi ndo mwenye shida.
Shoga for sure. Je, haikoje. Sasa laini ushatoa?
Ndiyo, nishajiandaa kwa sababu ya kuja kuiuza hiyo simu. Kwa kila kitu nishatoa.
Ah, una akili wewe? Hamna shida, hamna shida. Kwa hii simu umesema sio mbovu. No.
Hapana kakaangu, hiyo simu ni nzima kabisa.
Ikiwa na tatizo. Oya, yaani ikiwa na tatizo lolote, yaani nitawafubua kambi yenu pale wote.
She my beautiful. When I'm talking about follow me, you understand? Is Motorola Baba Samsung Galaxy. Which is kutouch touch. Ah, naomba niongee na wewe. Samahani kwanza mrembo, kwa kukuomba kuzungumza na wewe. Na pengine labda pale nilichokuwa nakizungumza hukunielewa.
Unajua si wengine elimu kidogo. Tulikuwa tunaishi Japani, England, South America. Sawa. Ndio tulikuwa tunaishi huko. Sasa lugha kidogo Kiswahili sio sana. Na ukizingatia sisi wengine ni wageni katika hiki kijiji, lakini ukweli kabisa dada wewe uko fantastic. Mzuri. Hasa kwa kipindi chako. Mdomo kama unalamba ukwaju. Mwili wako namba moja, lakini namba moja ambayo ina nundu. Nikasema mwanaume siwezi kujizuia.
Rafiki yangu, leo nimekutana tu na yule Chapombe na nikampa ile simu yangu aweze kuniuzia, na pesa itakayokuja itabidi tuondoke mjini. Na kuondoka huko mjini sitaondoka peke yangu, nitaondoka na wewe.
Mbona kama sijakuelewa? Umesema simu umempa nani?
Ni yule mkaka mrevi mrevi yule ambaye alikuja hapa akataka kutuuzia samaki.
Sasa Angel, wewe umemwamini vipi huyo mtu? Humjui jina lake, hujui anaishi wapi. Wewe hapa kijijini ni mgeni.
Kwa sababu namuonaga tu anapitaga hapa mara kwa mara na ni muuza samaki. Kwa mimi nilipokutana naye ikanibidi tu nimpe simu yangu na pia nimwamini. Na pia si unajua kwenye matatizo kama rafiki yangu inabidi tu kumwamini kila mtu ili kupata msaada. Huwezi kujua kwamba nani anayeweza kuwa msaada mkubwa kwako.
Haya, ngoja tuone kama jembe limelala kwako au kwa mwenzio.
Acha nijisogeze niweze kukwambia. Kiufupi tu. Mimi ni mgeni katika hiki kijiji. Lakini sio kama mgeni wa kuona. Macho yangu yameona kwako. Nakupenda.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo wewe huku ni mgeni.
Lakini sio kuku sasa, kwa sababu ningekuwa kuku ningekuwa na kamba. Sijui mguu wa kushoto, sijui ingekuwa kikuku, mwisho wa siku ningeweza kufikiria tofauti. Ila ni mgeni binadamu ambaye sina kamba. Najielezea mwenyewe kwa sababu kujieleza sinaweza. Ila tu kuna dada yangu amesomea mambo ya kufundisha wanafunzi, wanasali. Sasa tunaishi mjini Tabata. Sawa bwana. Akanambia bwana, mimi naelekea kijijini, mambo ya kijijini kule mimi naogopa ogopa bundi na nini. Anasema kuna komba, kuna mabibo. Nikasema mimi naishi nao hao. Acha nifanye kama bodyguard. Kwa hiyo nimekuja kumlinda. Na sio iko tu, yeye anajua kwamba mimi nimekuja kumlinda kwenye jambo hilo, lakini na jambo langu lingine, sitaki awe na bwana mvuvi.
Nikisema pombe, pombe tamu kweli.
Pombe tamu sana,
Nikisema pombe, pombe tamu kweli.
pombe tamu kweli.
Oya, mimi ni nani?
Maganga.
Ah, kudadeki mbwa we, pombe unywi. Unywi pombe. Mimi ni nani?
Baba,
Ewa. Ponza mali kufa kwaja. Kunywa pombe. Ikisema pombe tamu sana.
pombe tamu sana.
Aliyegundua pombe akia Mungu ana kiti chake mbinguni. Baba, mimi na wewe tuna vitu vyetu wapi? Mbinguni. Mbwa wewe.
Maganga, leo umepiga dili gani tangu umekuja una chenji 10,000 10,000?
Kawaida sema kuna boya. Kuna kenge boya manyoya amejimix kwenye kachumba hii. Ikamtaifisha. Kuna mtu anaweza akakuamini ghafla pasi na kujua jina lako nani, unaishi wapi, kabila gani, akakuamini ghafla. Anakuamini hapo hapo, anakupa kitu cha thamani ambapo mimi au wewe ulikuwa unakitamani muda mrefu.
Ndio maana niko huku. Sasa kwa hiyo basi, nipo kwa siku mbili tatu hivi. Huku nikiwa naangalia katika kulinda. Nikasema sasa kwa siku mbili tatu hizi upwi wangu nitautolea wapi? Bahati nzuri ndio ile Wema Sepetu huyu. Jamani. Haya, chukulia mfano kama ni Whozu sasa. Nichukulie Whozu, nichukulie Whozu. Tulivyoendana, Miss kibantamu kidogo na kitumbo kama bi ndogo.
Kwa hapo ulipofikia, mmefikia wapi?
Okay. Tumefikia kwa bibi mmoja hivi. Anapenda kupinda mgongo. Yule kama atakuwa anapinda mgongo Mwananyamala kwa masela wanambaka. Kama anacheza chura kuna muda mwingine hivi lazima mkono atetemeshe namna hii. Bibi mmoja aitwa Nyangemba.
Nyangemba?
Unamjua?
Namjua, lakini kwa mimi ninavyojua Nyangemba huwaga anaishi na wafu.
Yesu na Maria.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shas, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageukia mchana. Ai, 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 ai,